Ni siku nyingine tena tunaungana nawe kukuletea muhtasari wa habari kubwa tulizokusanya leo Alhamisi ya Januari 25 mwaka 2018. Kukuletea habari hizi mimi ni Aurea Simtoe. Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangallah amemteua kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam wa zamani Suleiman Kova kuongoza kamati itakayochunguza watu wanaotuhumiwa kujihusisha na ujangili. Ametangaza kamati hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake mjini Dodoma.
Wajumbe wanne, tutakuwa na timu ya watu sita ambao watafanya uchunguzi wa kina na hatimaye kutuambia nini haswa kilitokea mpaka kupelekea jina la nchi yetu kuchafuliwa ama hata kupelekea kwamba mauaji ya tembo kutokea karibu na vituo vya walinzi wetu wa tembo, sababu taarifa ilisema kwamba walinzi ambao walipaswa kuwalinda wale wanyamapori ndio waliokuwa wakipanga njama na majangili kwa ajili ya kuvamia hifadhi na kumaliza tembo.
Boniface Mwabukusi ambaye ni wakili wa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi amejitoa kumwakilisha mwanasiasa huyo katika kesi ya uchochezi inayoendelea katika mahakama ya mkazi Mbeya. Akizungumza na waandishi wa habari leo, Mwabukusi ametoa sababu za uamuzi alioufanya.
Wakili anawakilisha maslahi ya mteja. Kimsingi wakili ni taa ya mteja anayetembea kwenye giza ndani ya mahakama. Kwa hiyo wakili, ukiona huoni nuru au utaratibu zinazokwenda ndani ya mahakama ni taratibu ambazo wewe huna uweledi nazo kiasi ya kuweza kumwakilisha mteja wako kikamilifu, wajibu wako ni kujitoa ili mteja atafute wakili mwingine, kwa sababu kinachotakiwa ni uwakilishi kamilifu wa kulinda haki zake. Kwa hiyo unapoona kuna ukomo wa wewe kutekeleza kazi yako kwa ufanisi, njia pekee iliyopo kama wakili ni kuacha na kumshauri mteja atafute mtu mwingine, na ndilo tulilofanya, kwamba sisi tumeshindwa na tumejisikia kwamba hatuwezi kumwakilisha kikamilifu na tukalinda interest za mteja wetu kama zinavyohitajika. Kwa hiyo tukaitaarifu mahakama ili impe fursa mteja wetu aweze kutafuta mawakili wengine.
Kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira imeiomba serikali kushughulikia haraka tatizo la kupungua kwa kina cha maji katika Ziwa Manyara ambalo ni sehemu ya hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Kemilembe Rota amesema hatua za haraka zisipochukuliwa zinaweza kuathiri sekta nzima ya utalii.
Tumezunguka kwenye hifadhi yetu ya Lake Manyara, tumepita maeneo mengi tofauti. Kwa kweli jambo kubwa ambalo limegusa sana wajumbe, karibia kila mjumbe wetu ameliongelea hili swala, ni swala la Lake Manyara. Tunaona kabisa kwamba kuna tatizo kubwa sana la vyanzo vyetu vya maji kuingiliwa na shughuli zetu za kibinadamu za kila siku, kitu ambacho kwa kweli tukikiacha na tukiendelea kukifumbia macho tutajiletea tatizo kubwa sana, kwa sababu hifadhi yetu hii, ziwa letu hili litakauka. Tumepita, tumeona vyanzo vingi vya maji, maji ni machache sana, yamepungua kwa kiasi kikubwa, na tatizo kubwa inaonekana ni wananchi kulima kwenye vyanzo vya maji.
Na katika michezo na burudani, wasanii wa muziki wa dansi na taarabu nchini wameonyesha kuchoshwa na tabia ya kuombwa rushwa na watumishi wa mamlaka zinazohusika na udhibiti wa shughuli zao wakiwamo polisi. Wameyasema hayo leo ukumbi wa Basata Ilala jijini Dar es Salaam walipokutana na viongozi wa chama chao cha Mudata kutoa shuhuda za matukio mbalimbali ya kunyanyaswa na jeshi hilo.
Yaani imefika mahala na katika kufunga huko kunafungwa bila kufuata sheria. Sheria iko wazi, iko sheria BASATA ambayo inasema dansi Jumamosi, Jumapili lazima liishe saa 7. Sasa kila mahala mapolisi wanaenda saa 6, 6 kasorobo, 7 kasorobo wanaenda kuvunja. Na kama ulikuwa kutoka mwanzo hapa anyway, kwa hiyo kwa sababu hiyo tukaja kuongea hapa na BASATA. Kwa hiyo tulikuwa na kikao jana kati ya juzi kati ya wanamuziki BASATA, viongozi wa muziki tuseme viongozi wa shirikisho la muziki BASATA, Wizara ya Utamaduni na ofisi ya Waziri Mkuu. Na baada ya kikao hicho ikaonekana tupeane majukumu. Na wale wenzetu upande wa serikali waende wakaangalie kwenye manispaa bylaws gani ambazo zinatumika kwenda kuvunja maonyesho ya bendi kabla ya saa 6.
Kwa leo tutie nanga hapa. Ukitaka kuzipata habari hizi na nyingine nyingi kwa undani, tafadhali nunua na usome gazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti.
Pia usisahau kutembelea tovuti ya magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii ili kupata matukio yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Asanteni.